Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu na pia kwa siku yetu ya leo kama wana Padre Pio. Nimewasomea misa, naamini baraka za Mungu zitaandamana na kila mmoja wenu. Mungu tu mwenye awaongoze, Mungu tu mwenyewe awatetee na kuwapigania katika maisha. Tunapata somo kutoka Samueli wa pili sura ni ya 5, tutasoma kuanzia mstari wa 17 hadi 25. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Lakini yeye alipata habari, akaingia ndani ya ngome. Wafilisti walifika na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Basi Daudi alimuuliza Mwenyezi Mungu shauri. Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, nenda, maana hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akafika Baal Perasimu na kuwashinda Wafilisti. Alafu akasema, Mwenyezi Mungu amepita katikati ya adui zangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Kwa hiyo mahali hapo pataitwa Baal Perasimu. Wafilisti waliziacha sanamu zao za miungu mahali hapo, naye Daudi na watu wake wakazichukua. Kwa mara ya pili Wafilisti walifika tena na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Daudi alipomwomba Mwenyezi Mungu shauri, Mwenyezi Mungu alimwambia, usiwashambulie kutoka hapa ulipo, bali zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Na mara mtakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya miforosadi hiyo, hapo jipe moyo, kwani nitakuwa nimetoka ili kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Daudi alifanya kama alivyoamuriwa na Mwenyezi Mungu, naye akawapiga Wafilisti kutoka Geba hadi Gezeri. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Wafilisti lazima tuwashinde. Wafilisti lazima tuwashinde. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti waliwasumbua na kuwatesa Waisraeli kwa muda mrefu. Na Wafilisti mara nyingi wanapoona umeanza kuinuka, wanapoona umeanza kupiga hatua katika maisha, wanaanza mashambulizi, wanaanza kukufuatilia, wanaanza kufanya chochote ambacho wanaweza taka kufanya ili kukurudisha chini. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa hivi: Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta, namaanisha yani wakati Daudi hakuwa amepakwa mafuta, wakati Daudi hakuwa chochote, hawakuwa na shida na yeye. Lakini hatua au wakati Mungu aliingia na kumpaka Daudi mafuta, walisikia vibaya. Walisikia nini? Vibaya. Wakaamua wamtafute. Wakaamua wamtafute. Walisikia vibaya waliposikia tu Daudi amepakwa mafuta.
Haya ndio mambo ambayo inafanyika katika maisha yetu. Watu wanaposikia umepiga hatua fulani katika maisha, watu wanaposikia kuna vile Mungu amekubariki kwa njia moja nyingine, wanaanza kukufuatilia, wanaanza kuja kukuharibia maisha. Wanaposikia umepata promotion, umepata kazi, umepata ndoa, umepata mtoto, umeongeza masomo, umebarikiwa kwa njia moja nyingine, wanaanza kukutafuta. Ndio wachawi wanainuka, ndio watu wa kukuharibia faili yako wanainuka, ndio watu wa kukutesa kwa njia moja nyingine wanainuka, ndio watu wa kukufanyia mambo mabaya wanainuka katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu wamesikia kwamba umepakwa mafuta, kwa sababu wamesikia kwamba umepiga hatua katika maisha, kwa sababu wamesikia kwamba kuna vile Mungu amekubariki na kuna vile Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha yako. Wakati ulikuwa huna kazi, hakuna mwenye alikuwa anasumbukana na wewe. Wakati ulikuwa huna nyumba, wakati ulikuwa unateseka, wakati ulikuwa huna mshahara, wakati ulikuwa huna chochote katika mikono mwako, hakuna mwenye alikuwa anasumbukana na wewe. Waliona hauna impact. Wewe uko tu. Waliona wewe uko tu, hakuna vile unaweza tufanya chochote. Hawakushughulika na wewe. Lakini vile baraka zimeingia, Mungu amekubariki kwa njia moja nyingine, vipaji nini na nini, ndio watu wanaanza kutafuta, ndio wapinzani wako wanainuka, ndio Wafilisti wanaanza kujua kumbe ulikuwa hapa. Wanaanza kujua kumbe ulikuwa present. Kwa hivyo mimi na wewe, Mungu anapokubariki kwa njia moja nyingine, hatua yote ambayo unasonga mbele ya kubarikiwa, jua kwamba wanaoinuka kukupinga, wanaoinuka kukutesa, wanaoinuka kuharibu kile ambacho inatakana upokee ni wengi, ni wengi. Ni wengi. Tumtumainie Mungu. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watakaoinuka kwa sababu umebarikiwa ni wengi. Jamani, ni wengi, ni wengi. Kumbe ni Kumbe kuna watu wengi ambao husikia vibaya kwa sababu Mungu amekubariki. Watatafuta mbinu za kukuweka chini. Watatafuta mbinu za kukuweka chini, za kukugandamiza, za kukutesa, kwa sababu unamtumikia nani? Mungu. Kwa sababu wamesikia umebarikiwa kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo unapoinuliwa jiandae, maadui wanakuwa wengi. Unapoinuliwa jiandae, wanaokufuatilia wanakuwa wengi. Unapoinuliwa jiandae, maadui wanakuja wengi. Sasa Wafilisti waliposikia Daudi amepakwa mafuta, waliamua kumfuatilia, waliamua kumshambulia. Walienda kumtafuta, lakini Daudi alipata habari akaingia ndani ya ngome. Na Wafilisti walifika na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Unajua, kwa akili za Wafilisti wanajua tunapojitawanya kwenye hili bonde, angalau mmoja wetu atakutana na Daudi na tutampiga, tutamshika, tutamuua, tutafanya nini? Lakini Daudi akaingia ndani ya ngome. Basi Daudi alimuuliza Mungu, Mwenyezi Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Jamani, Wafilisti ni wengi kwetu, lakini wanapokuja kwako kukushambulia, uliza swali kama huyu nani? Daudi aliuliza Mungu, je, niende kuwashambulia? Ujue kuna wakati mwingine tunaingia tu kwenye vita bila kumuuliza Mwenyezi Mungu. Tunaingia tu kwenye vita bila kuuliza Mwenyezi Mungu, je, hivi vita tuingie ama itakuwaje? Tukapigane ama tuache? Tujifunze kumuuliza Mwenyezi Mungu. Tujifunze kumuuliza Mwenyezi Mungu. Jamani, wana Padre Pio, kabla hujapiga hatua yote katika maisha, kabla hujafanya chochote katika maisha, Consult God, muulize Mungu, nifanye nini? Wafilisti wamenizunguka, Wafilisti wamekuzunguka kazini, kwa ukoo wako, mahali ambapo unaishi wamekuzunguka. Ulize Mwenyezi Mungu, nifanyeje? Nifanyeje? Na Mungu atakupa jawabu. Usiingie tu kwenye vita kabla hujauliza Mwenyezi Mungu hatua ya kuchukua. Daudi alipomuuliza Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, nenda, maana hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Ameuliza Mwenyezi Mungu cha kufanya na Mwenyezi Mungu amemwambia nenda. Ujue Mwenyezi Mungu akikwambia nenda, anajua kila kitu kiko sawa. Anajua jinsi atakavyokutetea, anajua jinsi atakavyokupigania. Sasa hakuna cha kuogopa, hakuna cha kukupea hofu. Hakuna cha kukupa hofu hata yote. Nenda, maana nimewatia wote mikononi mwako. Naomba Mungu, tunakuuliza kama wana Padre Pio, tukapigane? Wafilisti wanaotutesa ni wengi, tukapambana nao? Na Mungu anasema nenda, nimewatia mikononi mwako. Tunaomba Mungu akawatia maadui mikononi mwetu. Ukisikia adui wako amewekwa katika mikononi mwake, inamaanisha unaweza mfanya chenye unataka kumfanya. Unaweza mfanya chenye unataka kumfanya, kwa sababu Mungu amemtia mikononi mwako. Basi Daudi akafika Baal-Perazimu na kuwashinda Wafilisti. Alafu akasema, Mwenyezi Mungu amepita katikati ya adui zangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Wana Padre Pio, mnajua jinsi mafuriko inavyosomba nyumba, inavyoangusha barabara, inavyoangusha miti, inavyofanya. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu atapita katikati ya Wafilisti, katikati ya maadui zetu, katikati ya wale wote ambao wamesikia kwamba umebarikiwa, umepakwa mafuta na wameamua kuja kukutesa. Mungu anaenda kupita hapo katikati hivyo. Atapita hivyo. Mungu atapita hivyo kama mafuriko. Mafuriko husomba kila kitu. Hauwezi jificha. Hauwezi jificha. Nani alikuambia utufuatilie? Mungu atapita katikati yao kama mafuriko na kuwasomba yapitayo kwa kasi. Yapitayo kwa nini? Kwa kasi. Sasa nyinyi ambao mmesikia kwamba tumepakwa mafuta na mkaamua kuja kutushambulia na mkatoka kwa ajili ya kututesa sisi, mkatoka kwa ajili ya kutufanyia mambo mabaya, mjiandae, mafuriko Mungu atapita kati. Hamwezi ingilia kazi ya Mungu. Mungu ndiye alisema nishajitwalia mtu wangu katika familia ya Yese, na huyo alikuwa nani? Daudi. Sasa Daudi ni project ya Mungu. Mnanisikia? Daudi ni project ya nani? Ya Mungu. Daudi ni project ya Mungu. Sasa wewe Mfilisti huwezi sikia project ya Mungu iko mahali ianze kusumbua, unaenda kuishambulia, hautaweza.
Hautaweza. Jiandae kuanguka. Jiandae kuanguka. Jiandae nini? Kuanguka. Jiandae kuanguka. Jiandae kuanguka. Wafilisti waliziacha sanamu zao za miungu mahali hapo, naye Daudi na watu wake wakazichukua. Kwa mara ya pili Wafilisti walifika tena na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Naomba tusikilize hivi. Kumbuka, Wafilisti walisikia kwamba Daudi amepakwa mafuta, wakatoka wakajitawanya kwenda kumtafuta, wakashindwa, wakarudi mara ya pili. Adui zetu hawatulii. Maadui zetu hawatulii. Wanaotufuatilia hawatulii. Adui zetu hawatulii, wanaotufuatilia hawatulii. Sasa ujue kwamba tuko kwenye vita wakati mwingi, kwa sababu wanaotaka kutuumiza hawatosheki na yale ambayo wametufanyia. Hata tukipambana namna gani, unapata wameenda, wamejikusanya, wamerudi. Kama ni kesi walikuwa wamekuwekea, wakiona wameshindwa, wanaenda wanatengeneza kesi ingine. Wanaenda wanatengeneza kesi ingine. Wanaenda wanatengeneza kesi ingine. Wanaenda wanatengeneza kesi ingine. Wanaenda wanakutengenezea mambo mengine ili warudi wakutese, warudi wakusumbue, warudi wafanye maisha yako ikuwe magumu. Sasa inamaanisha usilale. Inamaanisha usilale. Inamaanisha usifanye nini? Usilale. Usilegee katika maisha yako ya sala. Adui hachoki.
Adui afanye nini? Achoki. Atakufuatilia, atakufuatilia kabisa. Kwa hivyo shikilia maombi. Sasa hata mara ya pili walipojikusanya, Daudi alimuomba Mwenyezi Mungu shauri. Mwenyezi Mungu alimwambia usiwashambulie kutoka hapa ulipo, bali zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Na mara mtakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya miforosadi hiyo, hapo jipe moyo, kwani huyu ni Mungu anaongea, kwani nitakuwa nimetoka ili kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Umesikia vile Mungu amesema? Wakisikia vishindo wajipe moyo. Kwani nani amewatangulia? Ni Mungu. Ameenda kupigana na jeshi la Wafilisti. Tunaomba Mungu akapigane na Wafilisti wengi ambao wanatusumbua katika maisha, ambao maendeleo yetu, hatua tunazopiga, progress tunayopiga katika maisha inawakosesha amani. Na wafanya wanakosa amani. Sasa Mungu anatangulia mwenyewe kutupigania. Kwa hivyo Wafilisti hamtatuweza, mtashindwa tu, kwa sababu tunamtumainia Mungu, tunamtegemea Mungu na tunasali kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasali kila wakati. Tuombe Mungu atutetee na kutupigania katika maisha. Tuombe Mungu atutetee na kutupigania katika maisha, ili yote ambayo tunaomba kutoka mikono za Mungu kwa imani tuweze kupata kweli. Na wanaosikia wivu kwamba tumepakwa mafuta, kwamba Mungu ametubariki, tumesonga mbele, shauri yao. Wakija kwetu kutupiga vita, wajiandae kukutana na kupambana na Mungu mwenyewe. Ewe mwana Padre Pio, mtumainie Mungu, eke imani yako kwa Mwenyezi Mungu, songa mbele na Mungu atakutetea katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa vile tumesherehekea sikukuu ya Padre Pio. Kwa njia ya kipekee, Mungu, tunaomba ulinzi wako. Watu wanaposikia tumebarikiwa, watu wanaposikia tumepakwa mafuta, Wafilisti wanaposikia tumepakwa mafuta, wanaamua kuja kutushambulia, wanaamua kuja kutufanyia vitu vibaya. Dakika hii naachilia fire naachilia nguvu zake Mwenyezi Mungu, naachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu, kila mwana Padre Pio, nikiharibu ratiba zao zote mbaya, nikiharibu mipango zao zote mbaya, kule ambako tunashambuliwa, kule ambako nafanyiwa vitu za kishetani, kule ambako watu wanasikia vibaya, wanatusikilia wivu kwamba Mungu ametupaka mafuta, Mungu ametubariki, na wanaamua kuja kutushambulia, wanaamua kuja kufanya maisha yetu yawe magumu.
Nakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Na haribu yote in the mighty name of Jesus. Mungu, kalinde kila ambacho umeweka ndani ya kila mmoja wetu. Kakitunze. Wafilisti ni wengi wanaotaka kuja kuharibu, kuja kushambulia, kuja kutesa, kuja kutufanyia tu vitu vibaya ni wengi. Katunze kila ambacho umeweka ndani yetu. Katunze na utukinge na mipango zao mibaya. Katunze na utukinge na hila zao. Tunze na utukinge na yote ambao wanatupangia. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanye kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ikafanye kazi. Mungu katulinde na katukinge na mipango yao yote mibaya. Pia tunaomba neema ya kukuuliza Mungu kila wakati, tufanye nini? Tuchukue hatua gani? Wafilisti wako kwenye milango zetu, tuchukue hatua gani? Wanakuja kutushambulia. Tunaomba Mungu utupe mwelekeo na utupe mwongozo kila wakati. Mungu, endelea kubariki familia zetu, endelea kubariki watoto wetu, endelea kutubariki katika njia moja nyingine. Tunaendelea kuvunja na kukataa nguvu za magonjwa, tunaendelea kuvunja na kukataa vitu za kishetani, tunaendelea kuvunja na kukataa maroho za kuzimu, maroho za kutufuatilia, maroho za kuja kututesa katika maisha yetu. Tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Na haribu zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu katuimarishe. Mungu katutetee na katupiganie katika maisha. Usikubali tuteseke, usikubali tufanye chochote kibaya. God, tunakuamini. Ni wewe umetuwekea baraka katika mikono. Haukutuwekea baraka ili Wafilisti wachukue. Tunataka tukutumikie. Tunataka tufanye kazi yako. Tenda miujiza katika mikono zetu, tenda miujiza katika maisha yetu yote ya kila siku. Mungu katende na katende kwa kiwango cha juu zaidi katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio. Padre Pio, vile tumesherehekea siku yako, kumbukumbu yako siku ya leo, kafikishe majina zetu kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametuwekea baraka nyingi, lakini wanaotushambulia, wanaozishambulia baraka ni wengi. Tupiganie ili tusishambuliwe. Wafilisti ni wengi. Mungu tutetee. Mungu atutetee ili chochote ambacho ameweka katika mikono za kila mmoja wetu kiweze kudumu. Mama Bikira Maria, tunaomba utuombee. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo ili tupate ulinzi ambao tunaomba kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tusali zaidi, kwa sababu watu wanaposikia umepiga hatua katika maisha wanakushambulia. Wafilisti wanaposikia umebarikiwa watakushambulia. Kwa hivyo tumuishie Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mungu. Ukimuishia Mwenyezi Mungu, ukimtegemea Mwenyezi Mungu na kusali, utashangaa jinsi Mungu atakavyokulinda na kukinga na hao watu wote wabaya ambao wanakutafuta wewe. Endelea kusali, endelea kuomba. Mungu atutetee. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Mbarikiwe na Padre Pio aendelee kutuombea kila mmoja wetu.